Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Mwanasiasa yoyote yule wa kweli ni lazima akunwe na mapambano ya kupigania maslahi ya umma, lakini ni lazima uwe na jukwaa. Jukwaa la kwanza ambalo mimi nimepewa ni chama hiki. Kuwa msemaji wa chama ni wajibu mkubwa sana, na ninautekeleza kadiri ya uwezo wangu na kwa uadilifu, na ninaomba Mwenyezi Mungu anijalie. Lakini ni muhimu kufikiria majukwaa mengine yanayokukutanisha sana na wananchi. Kwa hiyo nitakuwa mtu kichaa kama siyapiganii majukwaa hayo. Kwa hiyo wakati utapofika na mimi nitataja nitagombea wapi, lakini 2020 ndugu Ado Shaibu atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapigana kuingia mjengoni. Jimbo gani? Tusubiri wakati.
Unazungumziaje kuhusiana na uteuzi mpya wa waziri wa mambo ya ndani?
Kwanza lile lina sura mbili. Kwanza, kuondoka kwa Mwigulu kunatupa funzo gani, na kuja kwa Kangi Lugola pia kunatupa funzo gani? Kuondoka kwa Mwigulu kunatupa fundisho kubwa, kwa sababu utakumbuka kwamba Mwigulu Nchemba wakati akiwa waziri kuna mambo mengi yalitokea katika wizara yake, na yeye alichagua ama kukaa kimya au wakati mwingine kukosoa wale watu wanaotaka haki itendeke, au wakati mwingine kutoa kauli ambazo ni contradictory, zinakanganya. Kwa hiyo kwa haya aliyoyatoa anawajibika peke yake kama binadamu na kama mwanasiasa kwa yale aliyoyafanya, na hii inatupa funzo pia wakati mwingine kusoma alama za nyakati. Wakati ukifika ni bora kuwahi wakati wenyewe kabla haujapita. Sasa ukitazama mwenendo wa mambo unajiuliza, Comrade Mwigulu alikuwa akiyaona haya na alikuwa akishiriki? Kama alikuwa hajashiriki, kwa nini hakujiweka kando mapema? Hayo ndiyo maswali ya kutazama. Mimi nina imani kwamba hajawajibishwa kutokana na haya mambo mabaya yaliyotokea katika wizara, kwa sababu serikali haijaonekana kwa kiasi kikubwa kuyachukia hayo yaliyotokea. Kwa hiyo huwezi kumwajibisha mtu kwa jambo ambalo alikuchukizi, wewe mwenyewe uonekani kulishupalia sana. Kwa hiyo nina imani pengine waraka wa KKKT, kwa sababu yeye alikuwa na msimamo kwamba serikali haiwazuii maaskofu wale kutekeleza majukumu yake, na kwamba waraka ule ulikuwa ni feki, aliukataa kabisa, japo wengi tunaamini kwamba haukuwa waraka feki. Tunadhani hili ndio lililomponza, lakini funzo tunalolipata, uwai wakati kabla wakati hauja kuwahi. Na ni vizuri sana mapambano ya nyonge yanavyokuwepo kujiunga na mapambano yale. Na kuhusu Kangi, mimi binafsi sina matumaini makubwa kwa ndugu Kangi Lugola kwa sababu ya kauli zake za hivi karibuni. Sisi tulitoa msimamo bungeni kwamba licha ya umuhimu wa mradi wa Stiegler's Gorge wa kuzalisha umeme, ni muhimu sana ifanyike environmental impact assessment ili kuangalia athari za kimazingira zitazotokea na kadhalika, na kuangalia pia mikakati mingine tuliyojiwekea kama mradi wa gesi ambao sasa tunaweka pembeni. Lugola alisema nini? Hakuwa waziri wa mambo ya ndani, lakini alisema wanaoipinga Stiegler's Gorge watafungwa. Alisema hivyo. Sasa hapo hajawa waziri wa mambo ya ndani, sasa ameupata. Na wengine wanasema alikuwa polisi zamani, sina hakika. Kwa hiyo ninadhani tujiandae na wakati mgumu zaidi kwenye mageuzi. Ni wakati mgumu sana unakuja. Swali jingine,
Na ni jambo gani ambalo unalihisi kwamba si zuri ambalo aliweza kulifanya mheshimiwa waziri kipindi cha uongozi wake?
waziri nani?
Waziri mwenye dhamana ambaye alikuwa na dhamana ya hiyo.
Ukimya. Ukimya ni jambo sio zuri, kwa sababu inawezekana yako mambo yanatokea nyuma ya pazia watu hatuyajui, lakini unakaa kimya. Ukikaa kimya tunakufungamanisha na yale mambo. Kwa hiyo jambo baya ni ukimya. Ukimya kuhusu nini? Ukimya kuhusu Ben Saanane, ukimya kuhusu Aquilina, ukimya kuhusu mashehe wa Uamsho, ukimya kuhusu mazombi Zanzibar, ukimya kuhusu kamata kamata ya wapinzani, ukimya kuhusu Azory Gwanda mwandishi wa habari, ukimya au wakati mwingine kutoa kauli zinazofifisha mapambano haya, ndio jambo ambalo yeye atakuwa answerable peke yake. Kwa hiyo na ninadhani kama mtu mwadilifu tutajifunza mengi. Mumfuateni Mwigulu azungumze pia mwenyewe, maanake ni jambo ambalo lina Duaza kidogo, yani mambo yale yanawezaje kutokea na wewe ukaendelea kubaki unashiriki? Kama ushiriki, kwa nini ulikaa kimya? Au wakati mwingine ukitoa kauli mbalimbali, hilo ndio la msingi. Ila naamini hajawajibishwa kwa mambo hayo.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja wa watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.